Topic yetu inaitwa colonial economy. Labda tunaweza kuangalia definition ya colonial economy. Tunasema colonial economy is the economic system that based on goods and service that established by Europeans during 19th century. Kwamba huu ni uchumi wa kikoloni ambao ulijikita sana kwenye masuala ya bidhaa na huduma ambao ulianzishwa na watu wa Ulaya katika ile karne ya 19. Kwa kifupi tunaweza kusema kitu kama hiki. Labda tuangalie tabia gani zilikuwa za uchumi wa kikoloni. Characteristics of colonial economy. Tabia gani zilikuwepo as will be covered during colonial economy ambao ulikuwa unaendeshwa na hawa watu wa Europeans kuanzia karne ya 19. Ya kwanza tunaweza kusema it was based on export import economy oriented. It was based on export import economic oriented, kwamba huu uchumi wa kikoloni ulijikita sana katika kusafirisha bidhaa kutoka Afrika kwenda Ulaya na vile vile kuingiza bidhaa kutoka Ulaya kwenda kuja huku Afrika. Kwa mfano tunaweza kusema kitu kama plates, vitu kama sahani vilikuwa vinatoka huko kuja huku, vitu kama cash crops ambazo zilibe introduced katika Afrika, kwa mfano kama tea, coffee ambazo zilikuwa zinatoka Afrika kwenda Ulaya. Characteristic nyingine tunaweza kusema it dominated by Europeans, kwamba huu uchumi wa kikoloni ulikuwa unatawaliwa na wenyewe watu wa Ulaya. Nyingine tunaweza kusema it based on small processing industry. Based on small processing industry, kwamba walianzisha viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya kuprocess zile product ambazo zinapatikana Afrika. Kwa mfano coffee, tea. Wakishatoka hizi bidhaa, haya mazao yakishatoka shambani, yalikuwa yanaenda kwenye viwanda kwa ajili ya kuprocess then waweze kuexport kwenda Ulaya. Hizi ni miongoni mwa characteristics of colonial economy. Of colonial economy. Kwamba nini malengo ya colonial economy? Nini malengo ya uchumi huu wa kikoloni? Kwanza walikuwa na aim ya kupata kitu kinaitwa raw material. Raw materials ni malighafi. Ulaya kulikuwa na viwanda, hivyo viwanda vilikuwa vinahitaji malighafi. Ili kupata hayo malighafi, wazungu wakaja huku Afrika kwa ajili ya kutafuta hizo malighafi. Malighafi zenyewe kama madini, minerals, crops, mojawapo ya bidhaa ambazo zilikuwa zinapatikana Afrika. Kwenye crops tunapata coffee, tea, cotton and so on. Ya pili ni kwa ajili ya kupata kitu kinaitwa market. Market ni masoko.
Ulaya kulikuwa na viwanda, wanatengeneza bidhaa, bidhaa lazima zije Afrika, ndio maana ikaonekana kama eneo la kupata masoko. Nyingine tunaweza kusema areas of investment. Wakaja Afrika kwa ajili ya kuwekeza, waliwekeza kwenye viwanda, kwenye mabarabara na maeneo mengine. Lakini objective nyingine ya colonial economy ilikuwa kwa ajili ya kupata labor, vibarua. Walikuwa wanasafirishwa hawa vibarua kutoka Afrika kwenda Amerika kwa ajili ya kufanya kazi kwenye mashamba, kwa ajili ya kufanya kazi kwenye migodi na sehemu zingine. Hizo ni objective of colonial economy. Kuna sekta gani? Sectors in colonial economy. Kulikuwa na sekta mbalimbali ambazo zilianzishwa na wazungu katika hiyo karne ya 19. Sekta hizo kama agriculture. Kulikuwa na nyingine ambayo ni mining. Kulikuwa na nyingine ambayo ni transportation. Kulikuwa na nyingine ambayo ni manufacturing. Kulikuwa na nyingine ambayo ni trade. Hapo hapo kulikuwa na nyingine ambayo ilikuwa inaitwa communication. Agriculture. Katika hii sekta wazungu walianzisha kilimo kinachoitwa peasant agriculture. Kulikuwa na plantation agriculture na mwisho ilikuwa citrus agriculture. Peasant hiki ni kilimo ambacho tunaweza kusema cha hali ya chini, low capital was invested, ambacho walikuwa wanafanya hawa wa Afrika. Na maeneo ambayo hii peasant agriculture ilikuwepo, especially kule West Africa, nchi za Nigeria, walikuwa na conduct sana hii peasant agriculture. Plantation agriculture hii ilianzishwa maeneo kama Congo, kwetu hapa Tanganyika. Tanganyika walianzisha hii plantation agriculture. Lengo ni kupata mazao ambayo yalikuwa yanapatikana nchini mwetu, kwa mfano tea, coffee, maeneo yale ya Iringa, Morogoro, Tanga, katika nchi ya Tanganyika tulikuwa katika hii plantation agriculture. Hii sectors, nchi kama Kenya, maeneo ya Highland kule Kikuyuland, naweza kusema Nairobi, wazungu walianzisha kilimo kilichokuwa kinaitwa citrus agriculture, ambapo wazungu walowezi walikuwepo hapo, wakajenga hapo, kila kitu kilikuwepo hapo. Hii ni sekta moja ya agriculture sector. Sekta nyingine ilikuwa mining. Hii ilikuwa ni sekta ambayo wazungu walikuwa wanainvest sana katika masuala ya madini. Sehemu yalipo madini, basi wazungu walikuwa wanayachimba. Kwa mfano South Africa, vile vile hata Congo ni moja ya maeneo ambayo wazungu walikuwa wanachimba madini.
Na katika nchi ya South Africa madini ambayo yalikuwa yanapatikana kwa mfano kama diamond, gold, coal ni miongoni mwa madini ambayo yalikuwa yanapatikana na yanapatikana South Africa katika sekta ya mining. Manufacturing. Manufacturing, hapa wazungu walianzisha viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya kuprocess zile product ambazo zilikuwa zinapatikana Afrika. Kwa mfano kama walianzisha small industries ambavyo vilikuwa vina deal na kuprocess coffee, tea, cotton na mazao mengine. Lakini vile vile viwanda vya kuprocess minerals vilianzishwa. Kwa mfano vile vile tunaweza kuangalia nchi ya South Africa ambako kulikuwa na madini na kuna madini mengi sana. Sekta ya nne ni transportation. Transportation tunaweza kuunganisha and communication. Transportation and communication. Mazao yanalimwa Iringa, mazao yanalimwa Tanga, bandari tuseme Dar es Salaam. Watasafirisha vipi haya mazao toka Tanga ama Iringa kwenda Dar es Salaam ilipo bandari ili yaweze kufika Ulaya? Ndipo tunaingia kwenye masuala ya transportation, ambapo wazungu walijenga railways and roads kwa ajili ya kutranspoti hayo mazao. Kwa mfano kwenye transportation walijenga hata Tanganyika, tunaweza kusema walijenga reli ambayo ilikuwa inatoka Dar es Salaam to Kigoma kwa ajili ya kutransport laborers na mazao mengine ambayo yalikuwa yanapatikana kule magharibi. Vile vile walijenga reli kutoka Dar es Salaam to Tanga kwa ajili ya kusafirisha mazao kama katani ambayo inapatikana kule kwa wenzetu Tanga. Lakini hii kwa ajili ya kutransport hayo mazao katika nchi ya Tanganyika. Sekta nyingine ya mwisho ambayo tunaweza kuiangalia ni sekta ya trade. Trade ni masuala ya biashara, exchange. Wazungu baada ya kutoa product zetu Afrika zikaenda Ulaya, wanaweza kutengeneza vitu ambavyo walikuwa wanafanya biashara huku Afrika. Kwa mfano, walileta vitu kama nguo, vitu kama salt na vitu vingine, ambapo Mwafrika ilibidi afanye kazi aweze kupata pesa. Kisha maliza kupata pesa akanunue kitu kama nguo, akanunue salt na vitu vingine, biashara ambazo zilikuwa zinafanyika Afrika. Baada ya hapo, angalie nini matokeo of colonial economy. Matokeo yake yalikuwepo hasi na chanya, tunayajumuisha. Afrika kukawa na vitu kama cash crops introduced.
Mazao ya biashara Afrika yakaja kama matokeo ya uchumi wa kikoloni. Kwa mfano, coffee zilibe established katika nchi yetu ya Tanganyika na maeneo mengine ya Afrika. Tea maeneo ya nyumbani kwetu kule Iringa, cotton na mazao mengine ni moja ya product ama effect ya colonial economy. Nyingine tunaweza kusema improvement of infrastructure. Kwa mfano, railways and roads was introduced in Africa. Tunaweza kuzungumzia katika nchi yetu ya Tanzania, reli ya kati, reli ambayo ilikuwa inatoka Dar es Salaam mpaka Tanga, reli ambayo ilikuwa inatoka Dar es Salaam mpaka Mtwara ni moja ya product za colonial economy na nchi zingine za Kiafrika pia. Nyingine tunaweza tukasema kwamba social service was improved, huduma za jamii zikabe improved. Kwa mfano, school, hospital zilijengwa. Zipo shule nyingi za kikoloni ambazo ziko katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa mfano, Pugu ni moja ya product ya hizo shule kule Mbeya. Napata shule kama Iyunga ambayo ni shule ya zamani sana, ni product ya colonial economy. Vile vile hata mahospitali tunayapata hapa katika nchi yetu ya Tanzania na nchi zingine barani Afrika ambazo tunaona kuwa ni matokeo ya hiyo colonial economy. Nyingine tunaweza kusema establishment of small industries. Walianzisha viwanda vidogo vidogo kama tulivyosema vya kuprocess haya mazao ambayo Waafrika walikuwa wanalima. Kwa mfano, walianzisha viwanda vya kuprocess coffee, tea, cotton na mazao mengine. Vile vile hata katika masuala ya minerals walianzisha viwanda. Nyingine tunaweza kusema they introduced religion. Wakoloni walianzisha dini, lakini dini hiyo ni Ukristo, Christianity, ambapo hapa tunaona wazungu walijenga makanisa mengi sana na Waafrika wakawa wanachama wa hizi dini mpaka leo tunaona. Kwa hiyo ni effect ya colonial economy. Nyingine ambayo ni effect ya colonial economy ambayo naweza kusema ya mwisho ni growth of towns in Africa. Kuna miji ilikuwa baada ya kufika hawa wenzetu wazungu katika uchumi huo wa kikoloni. Kwa mfano, Dar es Salaam Tanzania, Nairobi kule Kenya, Kampala Uganda, hata tukienda South Africa tunapata miji kama Johannesburg. Ni moja ya miji ambayo imekuwa kutokana na uchumi wa kikoloni. Hapa ndipo Mwisho wetu wa topic hii ya colonial economy.